Akiwa na hizi itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kidogo. Alo Guka Musalia. Oliko papa. Mulembe swa. Bandu ba mululu bali si. Bulayi bulayi kuka. Ndio nilikuwa nakuuliza. Aki unaweza tusamea kwa sababu sisi hatukukusikia vizuri. Sisi tulikuwa tumesikia eti ulikuwa umesema eti utaleta earthquake. Kumbe wewe ulikuwa umesema earthquake. Na si ndio tulikuwa tunangoja mtingiko mkubwa ya ardhi, kumbe hakuna. Ndio tulikuwa tunangoja sasa, sisi tulikuwa tumeshangaa Guka Musalia alisi. Alibula hii kweli? Watu promise ngati kuweki sasa sisi tulikuwa tunangoja utingishe ardhi lakini wapi? Sisi ndio tulisikia vibaya na unajua sasa ilikuwa weekend watu tulikuwa tumelewa. Tunaomba msamaha kuka. Sasa unajua makosa ilitendeka ni kwamba sasa tukitani hiyo earthquake itakuja itufunike sisi wote tulikula chakula yote ya hii wiki mzima. Hatuna kitu. Alafu hata watu nilikuwa nimepatia contract ya kunilimia kale kashamba ka chini pale niweke mahindi. Sasa unajua niliwaambia watoke kwa sababu nilitani earthquake itakuja itulimie. Itakuja ichanganye hako kwa kitu tuwekelee mahindi next week. Si kuwa najua papa. Si ndio nakwambia. Lakini nakwambia hata kama hukuleta earthquake kwa dunia, msichana yako Senje alileta earthquake Facebook. Wezi alitingisha Facebook. Wacha tu hata Facebook peke yake, alitingisha mpaka ndoa za watu. Sasa kama huyu Hoja Siengo, huyu wa chini Funyula. Sasa huyo ndugu yake mwenye waliendanga shule na yeye sasa kazini yake mwenye ameoa kwa babu yake huyu mwingine wa chini kwa miti. Si bibi alimutandika kofi. Si alipata tu hako hapo tu Facebook anaangalia anazunguka tu Facebook kwa picha ya Senje. Hata si TV ilivunjwa. Hata ingawa tu kuleta earthquake nayo nakwambia Senje alitingisha vitu nyingi. Lakini sasa next time tutakuwa careful tusikize vizuri ukisema earthquake na inde tusichanganye hiyo maneno. Na ndio naambia vijana tuwache pombe, mihadarati si mzuri. Sa bula ikuka. Sawa baba. Ni sawa, nitakuwekea kwa hii namba. Nitakutumia saa hii. 130 na ya kutoa. Sawa, nitakuwekea kuka. Sawa baba.